Tumekuwa na diwani wetu Kweka. Kwa hakika ilani ya CCM umeitendea kazi vizuri sana. Unajua, mnyonge mnyongeni haki yake, kwa sababu umetendea ilani, na ndio maana umekuwa mgombea pekee. Hata vyama vya upinzani vimesema hata tukiweka mguu hatuwezi. CCM oye! Kweka oye! Wangapi wanasema Kweka watapiga kura zote za ndio? CCM oye! Lakini pia tunaye Mama Samia na tulikuwa naye Maboto. Unajua mbunge na pia Esther alikuwa mbunge. Wabunge wanapoenda bungeni wasipopitisha bajeti, hamuwezi kuona hela ya barabara inakuja hapa. Hamtakuta vidonge hospitalini wala dispensarini. Mkiwa na wabunge, bunge linajadili, wakimaliza wanasema bunge sasa linajigeuza kama kamati, linapitia kifungu kwa kifungu ili kuridhia. Sasa baada ya kuwa wao wamefanya kazi nzuri, ndio maana mnaona barabara hizi zimejengwa. Tunampongeza Dr. Samia, maana rais pia niwaambie, rais ni mbunge ambaye hahudhurii bungeni. Sheria inasema bunge lina wabunge, lakini sehemu ya pili na nani? Rais. Ndio maana wakimaliza kazi yao yote wanampelekea kupitisha. Kazi mlioifanya ni nzuri sana Kweka, na ndiyo maana hata sasa hivi mnaona watu wanaojitokeza kumpokea Dr. Samia. Sasa kazi gani tulionayo sasa hivi? Viongozi wa Chama cha Mapinduzi hatujapita bila kupingwa. Tuna mgombea ambaye hana mpinzani. Wajibu wa Chama cha Mapinduzi, fanyeni mikutano ya ndani ya chama, fanyeni mikutano ya nje, mjitokeze kwenye mikutano. Msiseme hivi amepita bila kupingwa, hata nisipoenda kwenye mkutano yeye ni kiongozi wetu. Wakati mwingine mnaweza mkakuta kule ndani kuna kura za hapana nyingi kuliko za nini. Bunge hili hili limepitisha kwamba hakuna mtu anapita bila, kuna kura za ndio na hayo ni maboresho yaliyofanywa kwenye Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo nawaasa viongozi wa chama mlioko hapa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wazee wa Chama cha Mapinduzi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ina sehemu ya wazee. Kazi ya wazee ni kushauri, kutoa mwelekeo, jambo hili lifanyike vizuri. Kwa hiyo niwaombe kwenye upande wa mheshimiwa diwani, tuendelee kukaa vikao vya ndani. Ndugu zangu wenye viti, ndugu zangu viongozi, vyama vya wenzetu vya kusini tulivyoanza navyo, tunayo ANC, tunayo Frelimo, tunayo ZANU-PF na vingine marafiki, vinapumulia mashine kwa mtindo wa mazoea. Kila siku ni Jumatano, lakini sio kila siku Jumatano, Jumamosi nayo ni siku. Maana yake ni kwamba mabadiliko yanaweza kujitokeza. Wengi leo mlioko hapa ni watu wazima, vijana wote mmesikia wamesema wameenda kwenye Simba Day, kwenye Yanga Day. Je, nchi tunamwachia nani? Taifa tunamwachia nani? Rafiki zangu wa CCM, wana CCM wenzangu, tusimamie chama. Chama imara huzaa serikali imara. Chama regerege huzaa serikali regerege. Na mnaona, ndio maana mwenyekiti ameagiza Kufikia tarehe 15 wote mmezindua, maana tumeshazunguka nchi. Tulipiga Dar es Salaam, tukaingia Dodoma, tumetoka Songwe, tukamaliza, tumeipiga hiyo. Kesho anapiga wapi? Anapiga ratiba inaelekea Zanzibar. Nyie bado mnajivuta, najua kesho mnazindua. Niwahamasishe wana CCM, nendeni kwa wingi kwenye mkutano wa wana CCM. Sisi ni wana CCM, nyumbani kwetu ni CCM, chama chetu ni CCM, kabila letu ni CCM, umoja wetu ni CCM. CCM ndio jambo letu. CCM wana jambo lao, wazee wa CCM muwepo, muangalie kama vijana wanaharibu, waambieni hapa mnaharibu.